Hata ile kitu ambayo nilikuwa nimekuitia hapa ni kuna hii kipindi ambayo inaitwa Pasta Show. Pasta Show ni kipindi ambayo tumekuwa tukifuatilia sana, na sitaki niseme ni script, sitaki niseme iko scripted. Unajua pia watu wanajitafutia ungaini Nairobi. Unajua pia sina kujua kitambo ulikuwa unajifanyanga bubu Nairobi. Sasa hii ni Nairobi na pia wale jamaa wanatafuta, but pia wanafuate, waache pia kutupima sana. Tunawajua. Mimi watu nawajua. Kwanza kuna huyu jamaa anajiita ati mheshimiwa, sijui kiongozi, governor. Maxwell. Maxwell ni jamaa, Maxwell anadanganya. Maxwell jamaa anamjua.
Maxwell nani?
Maxwell kuna huyu jamaa ambaye hapendi kuonyesha sura yake. Kwa hiyo kipindi ya Pasta Show. Amekuwa akidanganya watu, oh, niko na pesa, oh, sijui naweza nunua, nitakusoma, nitakuwa mheshimiwa, kuna Prado. Maxwell mimi najua huyu jamaa. Hata niko na evidence. Ukitaka naweza kuonyesha Maxwell ni nani.
Hebu tuonyeshe Maxwell nani? Unajua mimi simjui. Mimi nasikianga Maxwell, Maxwell.
Kwa leo sitaonyesha Maxwell ni nani, but ukitaka kujua tu unajua Maxwell vizuri.
Tuonyeshe. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? John Cena Silver na hii ndio John Cena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa niko area moja, sitaki kuambia ni wapi. Kwa kina Obidan, ex husband to Manzi wa Kibera. Ako na story, sijui anataka kutuambia nini. Ameniambia nikuje area yake aniambie story, na juzi juzi umeona tukiwa na yeye. Na bro, nikuulize kwanza, Manzi wa Kibera amepona saizi?
Manzi wa Kibera siko sure. Juu najua nilikuwa nimeelezea watu complication ambao alikuwa nao. Maybe kwa wale ambao wanatazama mara kwanza, mimi naitwa Obidan Dela. Na Manzi wa Kibera amekuwa mgonjwa for long. Na watu wanauliza Obidan, Manzi wa Kibera ni mgonjwa wapi, nini nini na nini. Unaona? History ya Manzi wa Kibera ilianza kitambo sana. Na ilianzanga ile wakati wa harusi, wakati kwa tunafanya harusi Manzi wa Kibera. Nakumbuka after harusi hivi alimezanga pete. Sasa vile alimeza pete, tukaenda hospitali akafanywa postmortem akapatikana iko na ringworm. So hapa alianza kusumbuliwa na tumbo. Then pia Manzi wa Kibera alikuwa na ile shida ya kulamba ukuta, alikuwa analamba ukuta sana. So I think ile mambo na kulamba lamba ukuta sana, akaonekana ni kama ana develop matofari. Wakifanya scanning inaonekana ni 6 packs, lakini kwa tumbo ni matofari. So kutoka hapo nikithink ndo shida zikaanza hapo. Then pia ni mjamzito ya tuna expect mtoto, najua Manzi wa Kibera iko na mimba yangu. Tunaongoja deliver hapo. So I think pia ni ile hali tu, najua mama pia kwa unexpect anaweza kuwa na zile shida ambazo anaweza pelekwa hospitali. Then pia Manzi wa Kibera kitu pia anafaa kuacha ni anafaa kuacha kunywa pombe. Juu ukiwa na mimba ustahili kunywa pombe ukiwa na mimba. Unaona? Hiyo mimba ni mbaya, mimba na pombe. Hata juzi nakumbuka karibu atapike mtoto. Niko na hiyo mambo si mzuri. But hospitali, juzi nilienda kumtembelea after the other day, najua the first day nilienda kumpeleka pesa akanifukuza nayo pesa.
Na sasa
So the second time kurudi kwake nilikuwa nimekuja kwenda kumtafuta kupeleka alikuwa amelazwa. Kwenda hapo bana naambiwa ati Manzi wa Kibera ameenda lunch. Wewe unaona zile hospitali ambazo mgonjwa anaenda kula lunch nje alafu anarudi.
Ashatoka hospitali
Ati naambiwa ameenda lunch anarudi. Sasa nashangaa hizi ni hospitali gani mgonjwa anakula lunch nje alafu anarudi kulala.
narudi. So tukiuliza kwanza venye wewe uliona alikuwa mgonjwa?
Manzi wa Kibera yenyewe ni mgonjwa. Juu ulisikia tu kizungu alikuwa anaongea. Hiyo kizungu ama sijui ni kizungu ama ni kizunguzungu. Juu hizo vitu ambazo alikuwa anaongea hapo. Oh, they brought me pay doctor, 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 doctor.
Kenya versus food.
Kenya versus food. Hapo unashangaa ni pia najua pia Manzi wa Kibera pia simuelewi. Mgonjwa anatoa wapi nguvu ya kumaliza jina daktari? Hiyo nguvu anatoa wapi hiyo sauti ya kumaliza jina daktari? Unaona? Juu mtu amelemewa wenyewe ni azipia hata kuwa na hiyo nguvu ya kuongea hivyo sana, unaona? But ni sawa tu, mimi nilimpatia msaada wangu akakataa. Mimi at the end of the day nilimwambia hata andikia Kenyans wampatie pay bill wamsaidie kuchanga, unaona? Ni maisha yake tu, ni maisha yake vile iko, but mimi sina issue na yeye, mimi na wish apone haraka. Na pia nampangia baby shower. Naongoja baby shower very soon, ndam surprise.
Na akijifungua aseme mtoto si wako, utasema nini ama utafanya nini yani?
Najua akisema mtoto si wangu pia kuna vile ndafurahia juu utakuta umepunguza majukumu. Unajua pia ni Nairobi. Tena upate mtoto pia maybe ana mahitaji mengi, but at the end of the day mimi sitamlazimisha aseme mtoto ni wangu, but mimi ningependa nikuwe responsible father.
Unaona? Kwa responsible father ningependa. So at the end of the day pia kuna DNA.
DNA iko.
DNA iko. Sasa tukiweza fanya DNA tunaweza jua mtoto ni wa nani. Juu pia at the end of the day niliambia watu, unajua ukiangalia mimi niliachana naye ni almost 6 months ago na hii ball yake iko na almost 6 months. Sasa uchali wa Kibera mwaiko naye saizi, hiyo mimba haiwezi kuwa amemzaisha na 1 month, hata kama vitu zake ni mzito aje, hawezi.
Na saizi yuko nyumbani ama yuko hospitali bado?
Mwanzo Kibera hajulikani mahali ambapo ako saizi.
Alikuwa ameenda lunch.
Alikuwa ameenda lunch na tangu lunch nimerudi hapo sijampata tena. Sasa nashangaa kama alienda lunch Indonesia.
Mgonjwa ameenda lunch.
Mgonjwa ameenda lunch.
Anaweza enda maybe kuna nguvu saizi.
Maybe ako na nguvu but mimi sielewi mambo yake. But juzi nimeona hapo Instagram akitext, sijui ametext Chris Brown, sijui mara ametext The Rock. Akiambia mimi ni manzi wa Kibera. Sasa lakini msichana na mambo.
Anatafuta.
Anatafuta sana sana.
So una maana kwamba hajatosheka na mwenye yuko naye saizi.
Hajatosheka hata na Chali wa Kibera, Chali wa Kibera unafaa utafute kazi na pesa. Hiyo kupiga piga picha na watu wako na mimba, hiyo si vitu ambao unafaa kufanya Nairobi. Unaona?
Na mimba si yake kama ni yake.
Na mimba si yake, yetu ni picha anapiga na mtu yuko na mimba.
So uko sure kabisa ni si yake.
Chali wa Kibera mimi vile namjua, yeye alikuwa rafiki yangu for long. Najua kuna vile pia yeye ni gumba. Ashaikuwa na yugo inaitwa bipolar. Unajua mtu wa bipolar pia kuzaisha ni ngumu.
Na sasa kuna hii historia ya nini ulikuwa unasema nini wife material. Juzi juzi kama tumekuwa pamoja na wewe.
I think pia me this the high time.
Ushapata bibi tayari, ndio umenitia, niko sure.
Nilikuwa nataka kureveal bibi ambayo nimepata but nimeona nimepata much love. Kuna mafans kutoka Saudi Arabia, Gulf, Germany, USA, America, Nairobi, Kenya, Nigeria, South Africa. Obidan manze, I want to be with you. Mimi ndakupatia kila kitu, ndakupatia gari, nyumba, nini. Azisani nilikuwa nikiona mimi kama mimi nataka nipatie kila dem chance ya kukua na mimi. So nafikiria kufanya show, ndafungua show yangu ya kutafuta bibi from the 42 tribes of Kenya. Sana unapanga very soon. Nataka at least ikuwe very free and fair. Unaona? Na kila mtu ako very and is very open for anybody. Unaweza apply. Si lazima ukuwe umemaliza form 4, hata kama uko na Fuliza ni sawa. Hata kama uko CRB bado tu wewe mi sina mambo.
So unahitaji kama mabibi wangapi ndio uchague kutoka hapa?
Nataka 42, 42.
42. Na wakizidi hapo.
Ni sawa tu, mimi bora ni hao wenyewe itakuwa tu wenyewe watajichuja tu, unaona? So
Kuna mmoja niona ashajitokeza tayari.
mgani ule?
Manzi wa Mombasa.
Manze Mombasa, manze big up sana Manze Mombasa pale alinitafuta na akasema kuna vile ananipenda sana. Alafu ajua sasa Manze Mombasa sisi naogopa kummaintain. Unajua Manze Mombasa ile mafuta, bei ya mafuta ikipanda pia naogopa pia atakuwa na ringa sana. Hizo ndio pia changamoto ambazo naona za Manze Mombasa. Bei ya mafuta ikipanda pia naongeza maringo, unaona? But ni msichana mrembo sana pale. Anapenda amebeba kama scandal za Waiguru.
Ni msichana amebeba vizuri.
Huyo manzi wa Mombasa, manzi wa Mombasa iko sawa sana.
Na alikuwa unasema unahitaji demu mwenye ako na kazi, ako na pesa, gari, nyumba.
Mara kwanza nilikuwa nataka at least yule msichana ambaye anaweza niweka. Nilikuwa nataka kuwekwa pia mimi for the first time.
So unahitaji mama.
Pia kuna dem anaweza kuweka tu. Si lazima kuwe mama.
Yeah.
Ajua but ajua advantage ya mama. Mama ni anaweza kupenda kama boyfriend ama mapenzi ikiwa ngumu anakupenda kama first born wake. Anakuita my son. Unaona? Ukienda pale na yeye ukimkosea akuiti beba my son, mbona ulifanya hivi? Unaona? So anybody ako free ku apply, mama mboga, mama wa pikipiki pale, msichana wa campus. Mimi sitabagua mtu saizi sasa.
Na ku apply sasa wanaanzaje? Unajua mtu lazima ajue anaanzia wapi ndio akufikie.
Enda pale Instagram nitumie picha yako ama unitag, you can post me unitag Obidan Dela hapo. Sema reasons mbona una feel wewe unataka kuolewa saizi. Unaona? Alafu kutoka hapo tutawaita then tuanze. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka sasa tuanze sasa.
Na ukiangukia mrembo mwenye anaweka juice kwa thermos, utafanyaje eh?
Mwenye anaweka juice kwa thermos ni sawa, tunajua watu wametoka mahali mbalimbali na nishazoea sasa sasa haitanishangaza sana juu nishaona mengi. Nishaona mengi, so itakuwa mara ya kwanza, so ni ndakukubali vile huko. Hiyo ndio kitu moja ambayo nimeelewa. As long as tutakuwa tayari kubadilika, unaona?
Najua unanikumbusha mbali yenyewe Manzi wa Kibera alinikosea sana kulala na manager. Alinikosea sana. Najua msichana pia huyu msichana nilikuwa nimemfahamisha mapenzi ambayo nilikuwa nimemuonyesha hata ipendwa na mtu yoyote vile mimi nilikuwa nimempenda. Unaona? Juu Manzi wa Kibera nakwambia mimi hata baka babangu. Babangu alikuwa profile picture babangu ya WhatsApp alikuwa ameweka Manzi wa Kibera. Babangu hata pia screen saver simu yake alikuwa ameweka picha huyo msichana.
Alikuja akatoa.
Alitoa hata saizi ameweka nini? Ameweka kuku.
Na ulikuwa umesema ana date cousin yake, huyo mwenye ana date saizi ni cousin yake.
Chalo Kibera ni kazini wa Manzi wa Kibera.
Ni cousin yake kabisa, umeconfirm.
Ni cousins.
Na unajua niliona watu wakasema wewe ulijuaje ni cousin yake?
Suangalie wanafanana. Ama oni wanafanana?
Sijaona poa mimi.
Wanafanana sana.
Na sasa tukimalizia malizia hivi.
No.
Hebu neno la mwisho hivi alafu tukimalizia tuone.
Hata ile kitu ambayo nilikuwa nimekuitia hapa ni kuna hii kipindi ambayo inaitwa Pasta Show. Pasta Show ni kipindi ambayo tumekuwa tukifuatilia sana, na sitaki niseme ni script, sitaki niseme iko scripted. Unajua pia watu wanajitafutia ungaini Nairobi. Unajua pia sina kujua kitambo ulikuwa unajifanyanga bubu Nairobi.
Nilikuwa kiateka.
Ulikuwa unajifanyanga bubu. Town ulikuwa hapo karibu hapo Ambassador.
Yeah. Unga tu kutafuta unga.
Na kuna siku nikakwambia ati ninaweza kutumia kuonyesha simu, uweke namba nikutumie pesa.
Usiwape siri.
Hapo ndo wakati ukaniambia Obidan usikatume kwa inamba iko nafuliza. John Silver nakukumbuka sana wewe.
Usiwape siri bana.
Sasa in Nairobi na pia wale jamaa wanatafuta, but pia wanafuate, waache pia kutupima sana. Tunawajua. Mimi watu nawajua. Kwanza kuna huyu jamaa anajiita ati mheshimiwa, sijui kiongozi, governor. Maxwell. Maxwell ni jamaa, Maxwell anadanganya. Maxwell jamaa anamjua.
Maxwell nani?
Maxwell kuna huyu jamaa ambaye hapendi kuonyesha sura yake. Kwa hiyo kipindi ya Pasta Show.
Kwa
Amekuwa akidanganya watu, oh niko na pesa, oh sijui naweza nunua, nitakusoma, nitakuwa mheshimiwa, kuna Prado. Maxwell mimi najua huyu jamaa. Hata niko na evidence. Ukitaka naweza kuonyesha Maxwell ni nani.
Hebu tuonyeshe Maxwell nani? Unajua mimi simjui.
Kwa
Mimi nasikianga Maxwell, Maxwell.
leo sitaonyesha Maxwell ni nani, but ukitaka kujua tu unajua Maxwell vizuri.
Tuonyeshe.
Sasa kuonyesha leo, hebu angalia kando huko.
Unajua ukiongea kitu ni ukuwe na evidence, utuonyeshe.
Hebu angalia kando. Acha leo kitu nafanya naweza kuchezea sauti yake tu. Ndio ujue najua Maxwell namjua kutoka kwa loyalty test, amefanya loyalty test. Na niko na sauti yake hapa, hebu acha msikie.
2 good years, ndio?
Two good years nini?
Nika nyamaza nikakuokota ka street, si ndio?
Yeah?
Kwa hivyo
Acha kuangalia, acha kuangalia.
Ni audio.
Mavazi ulikuwa umevaa nini?
Sikiza sauti.
Sasa nasikia ni audio.
Vitu zimechafuka, vitu
Sikiza audio,
hizi
zimeraruka.
sikiza audio.
nguo zako ndatoa, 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 ndatoa.
Toa zote. Si ndio?
Unasikia jamaa anaongea na soprano.
2 good years. Nimekaa nao, kumbe pia wewe ni
Mi ni nini? Si useme, si useme. Kwani wewe ni mwoga? Nini unaogopa?
Hiyo ni loyal.
Angalia ume cause tension.
Hii ni loyalty test.
Sasa hii ndio ilikuwa furaha yako.
Na wewe ulianza na hizi vitu.
Wewe songesha, umetuharibia relationship.
Lakini unahangaika Nairobi.
Usijaribu kumguza.
John Silver. John Silver unahangaika Nairobi. Hizo umetoka loyalty test, hizo unafanya interviews.
Interviews bana, unajua ni content tu.
Kidogo kidogo tena vile Adredi pia anajua utaanza kufanya acrobat.
Ndaziuza hizi na natafuta customer kununua.
Unauza. Sasa mimi Maxwell namjua na kwa leo sasa onyesha ni nani, but najua Maxwell namjua na aache kudanganya watu yuko na pesa.
So Maxwell unamjua?
Maxwell ni mtu ambaye amesoma na brother yangu wa school moja. Maxwell ni mtu ambaye alikuwa anaanguka mtihani sana. Anajiita Max na hata Max zake hazikuwa well. Mbona msaliachia form 1?
Maxwell.
Max zake hazikuwa well. Akaachia form 1. Maxwell tunakujua bwana, acha kuhangaisha watu wa Pasta Show.
So Maxwell huyu nimekuwa nasikia sikia Pastor Show.
Hiyo sauti yake huyu jamaa Pasta Show, huyu jamaa Pasta Show. Maxwell huyo. Unaona? Wanapenda kuingilia ingililia watu, oh mara nini na nini, mara watapiga watu, mara
Oh, wewe uko sure, uko sure. Si ni hizo vitu zinakwanga real.
Hapana, mimi sitaki niseme wana script, but nimesema wanatafuta riziki yao, but at the end of the day waache kutupima sana. Unajua sasa pia sisi nao sisi tunajua hizi vitu saa hizi. Mimi tunajua hizi vitu, tuko na source bana. Tunajua hizi vitu, so tunazijua hizi vitu wanafanya hapa.
Unavijua?
Ni sawa, wacha wajipush, but wanafaa improve kidogo. Wataka kudanganya watu. Sitaki kusema wanadanganya, but lakini wanafaa waipackage vizuri hiyo kitu yao.
So ushatoka Kibera saizi uko kwa Pastor Show.
Pasta Show ni ile vitu ambazo unajua mimi pia napenda kupromote local content.
Umepanda ndege, umepanda gari mpaka ukafika huko?
Mimi by the way napenda kutazama, by the way na YouTubers wote mimi watching vitu zao na mimi hupenda ku appreciate Kenyan content, unaona? Like hapo hapo unajituma, unaona? Umetoka mbali.
So ndio umenitia hapa hivyo.
Kwanza unaona at least nikuje nikusupport. Unajua ukiposti kitu unalipa rent.
Kabisa.
Unaona?
Kumbe unajua.
Na by the way, ule charo ule mama wa Kawangware.
Wase endelea kusubscribe John Cena Silver TV, waendelea kusubscribe bana.
Ule charo mama. Kuna mama pale Kawangware anapika samosa tamu.
Yule wako na mama na.
John Silver, by the way, unafaa pia utembee next time hapa. Ulikuja unafaa tuseti dread hapo. Fanye waxing, retouch nini.
Oh, by the way, ulisema uko na kinyozi hapa na hizo vitu zote ziko.
Obidan Dela Barber Shop and Spa tunafanya dreadlocks, warembo pia nails. Lembe wasichana wache kukula makucha. Uweze kula makucha tena ukule fea ya mtu. Unafaa uamue kule kitu moja. Kama ukule utakula fea ama ni utaunda makucha, si ndio? Shave pia unapiga shave pale. So na by the way watu wa dreadlocks sijawahi elewa. Mnalalanga na stockings ama?
Nitauliza manzi wa Kibera. Sasa wape namba yako ya simu ndio unajua na useme nini kazi yako iko sehemu gani?
Kazi iko hapa hivi sehemu za fedha Embakasi. Na hapa mheshimiwa wetu hapa hivi ni Mheshimiwa Babu Owino.
Ulisema barabara kunanyesha sana.
Barabara Babu Owino huku kunanyesha. Hii ni msimu wa mvua Babu Owino, tengenezea wananchi barabara. Babu Owino, ile matope ambayo iko hapa hivi fedha, hata mtu anaweza slide ingia hadi kwa relationship ya mtu. Si juu ya kupenda, ni juu ya matope. Tutengeneze barabara Babu Owino, si ndio? Otherwise pia je, tunaelekea msimu wa election na kila mtu, wewe uko Azimio ama uko UDA?
Umemaliza ku market nini yako?
Tushamaliza.
So guys, must make sure you subscribe to John Cena Silver na as you know our normal is.
Ama una kura?
Acha nikuulize swali.
Yeah.
Sasa nataka useme hivi, John Cena Silver TV kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu.
Acha. Kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu. Yeah, John Silver TV kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu. Kitu ambacho nilikuwa naambia vijana, hii ni msimu wa election.
Umepa eh?
Hii ni msimu wa election na ni poa wewe ukisupport Azimio ama mimi support UDA.
Umepa.
Iko sababu kitu moja naambia vijana wetu pale nje. We are still Kenyans no matter, kila mtu akona opinion yake, unaona? But tusipige kura kwa msingi wa kikabila. Kumbuka mimi nakuhitaji, ona mimi sikuwa najua like leo utakuja hapa, maybe leo utaunda kitu juu bidhaa, unaona mimi John Silver pale, unaona? So at the end of the day ni tunafaa tujengane, hiyo ndio kitu ya maana, unaona? Wewe ni saa mahali ambapo utaweka kura yako, acha kuwe siri yako pale. Tusipigane juu ya pesa na ukula. Ukitoa pale ukombolewa kama mtu akupiga ndio unaenda kuleo pesa, but at the end of the day ni inafaa tusikuwe na ile upuzi ya tupigane kama 207. Sasa mimi nilikuwa nataka tuambie to maintain peace na tuzidi kupromote, yani unaona? Ya jwala wasi at the end of the day wakishapata ile choo wanajijenga pia wanajisahau, wanatusahau. Wanapata mheshimiwa anapewa pesa ya CDF, hiyo pesa anaenda kuona huko Dancing Water Dubai. Unaona? At the end of the day ni ile pesa kidogo ambayo kuna sisi tunapata hapa hivi nje ndio tunafaa tujenge nayo, but mambo na siasa pia, kupiga kura pia ni haki yako. Make sure unachukua kura pale hivyo, ukachaguliwa kiongozi mbaya, unaona? So ni wajibu wetu sisi kama vijana tujitume na tuweze kupiga kura. Juu mama unafikiria penda simama MCA wa fedha hapa. Niko na maazimio mingi.
So wamesikia.
Kitu ya kwanza ambao napanga kufanyia hapa wananchi, nataka niwawekee wifi ya bure.
Kila mtu na wenye wako nao utawasaidia na nini?
Na wenye ambao wako nao na niko nafikiria kama hujaoa unatafutiwa bibi. Wanaume huko wengi wako very single.
Wewe mwenyewe uko na bibi
Mimi niko na mabibi 42.
42.
Sasa kwa wale ambao watafanya hiyo contest wabaki hawatatoka bure.
Sasa malizia malizia basi.
So thanks so much for coming bana. Make sure una subscribe. Kumbuka Maxwell tunamjua Pasta Show. Hiyo ni kitu ambayo nilikuwa nataka watu wajue Maxwell wa Pasta Show tunakujua vizuri sana, unaona? Make sure na picha sitaonyesha na picha nao iko, kila kitu iko.
Na uko na, si tuonyeshe picha yake? Uko na picha?
Huyu jamaa namjua. So umesikia sauti? Umesikia soprano? Na ndio Maxwell.
So huku usema kitu moja.
Now.
John Cena Silver TV kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu sasa.
John Silver TV kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu sasa.
Oh, mazeme, make sure you subscribe John Cena Silver.
Unajua umepata pata wa Masai ambao wamerarua ulimi hawezi ongea.
As you know our normal is normal. Yani kawaida yetu ni kama kawaida. Yani
Yeah, na pia wanifollow pale Insta, niko na content mbaya sana na make sure una subscribe pale at Obidan Dela Entertainer.
naelekea 20K.
Yeah, wale mama wa TikTok pia niko TikTok hapo pia. Follow hapo TikTok, Facebook, wale watu ambao wananga bundles.
Sema uko na dress spell mtu kutafutie bibi. Sawa bro, pamoja.
Ni sawa, wanifollow hapo, si ndio?
Ah.
Shukran kaka.